Zungumzia uhusiano wako na mbunge wa sasa wa Malava, Malulu Injendi.
Malulu Injendi ni rafiki yangu, yeye ni mhadhiri kama mimi, amekuwa Catholic University, mimi nikiwa huko nimesema. Kwa hivyo ni mtu tunaelewana kama watu wa elimu. Amefanya kazi zake kulingana na uwezo wake. Lakini mimi naweza kusema kwamba pengo ambalo liliwachwa na aliyekuwa mbunge wa area hilo ambalo ni kubwa sana katika mkoa wa Magharibi. Malava kwa wale hawajui ni kwamba ndio constituency yenye iko na more than 200,000 residents, karibu 300,000. Iko na kura last election ilikuwa karibu 94,000 voters. Tuko sasa na watu hawakuregister wote. Tuli expect karibu 130,000 voters in one constituency. Kwa hivyo alichukua kiti ambacho ni kubwa kwa eneo kubwa sana, na alikuwa mwenye alikuwa mwaziri na pia mbunge. Kwa hivyo alikuwa anapata pesa za uwaziri na pesa za ubunge, na ukiongeza na CDF. CDF ilipunguzwa, ya wabunge mshahara ikaongezwa, lakini ukiangalia yeye unajua pia inategemea hadhima ya mtu vile anafikiria. Pengine pesa zake nyingi anaweka nyumbani na anafikiri afanye kazi tu na CDF. Kwa hivyo namkosoa kwa sababu hana project yake personal. Mimi kama Caleb Sunguti niko project zangu zenye mimi nafanya kazi zangu kama consultant, a management consultant, na nakuja nyumbani na naweza weka maji, niko na maji kutoka Kuvasali mpaka Kimang'eti hapa na vitu zingine. Lakini kwa uhusiano wangu naweza sema tu yeye kwa uongozi, sisemi kwa urafiki, kwa uongozi he has a different type of leadership style. He is not, he is a socialist, but me I'm a social economist. So I like to satisfy my people on deliverables, things that yenye naweza change the lives of people. Mimi nilisomea economics na mathematics, kwa hivyo mimi niko upande wa quantitatives, ile vitu naweza ona umefanyia nini watu. Lakini naweza sema ni 50-50. Ningeona scale of 1 to 10, I will say that he scores about 4%, 4 out of 10 in a very fair marking.
Huyu ni mbunge ambaye si mbunge mara ya kwanza, ni mbunge ambaye ampigiwa kura na akapigiwa kura. Nini ambacho kinakufanya sasa unaona kwamba hatapigiwa kura 2022 iwapo atawania kiti cha ubunge Malava? Or are you depending on the fact kwamba siwania ubunge labda ndio upate mwanya?
Kwa ukweli siwezi sema hatapigiwa kura. Naweza sema kiti ya Malava ni kiti ya wananchi, na wananchi ndio wanapeana kiti kulingana na vile kura zinaenda. Tena naweza sema kwamba kuna demokrasi yetu haijagrow sana. IEBC iko na issues. Ukiangalia election ya Malava hata ilikuwa na petition. Tuko na issues, tulikuwa paka na sehemu ambazo polling stations zilikuwa created. Lakini naweza sema kwamba kitu kizuri lazima kipiganiwe. Ukiwa msichana mzuri kuolewa lazima uone, ukiwa mzee uone ni kijana tu mmoja anauliza msichana. Unaweza kujifikiria huyu mtoto hana mwingine, atupatie alternatives, tuone kama ana kijana mwingine kuna ama hivyo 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 ili tuweze kuchagua. So mimi nitakuwa najipresent kama wale wengine wale watajitokeza ili tutafute nafasi, na sio kusema kwamba hatapata kura. Hata mimi nitapata kura, lakini nitegemee nani atapata nyingi ndio aweze kuchaguliwa.
Niambie kitu kimoja kizuri, umempatia 4% kumaanisha kwamba at least hajapata zero. Ni kitu gani kizuri ambacho unaweza ukasema kuhusiana na ubunge wa Malulu Injendi ambaye ndio mbunge wa eneo bunge la Malava?
Hawezi pata zero.
Labda kitu ambacho iwapo utachukua usukani you can say kwamba you can emulate at least that bit of Malulu Injendi.
Ile amenawiri sana ni kusaidia watu wakiwa na shida ya matanga. Hata mimi naenda hiyo mazishi, hata jana nimeenda kama ine. Yeye amesaidia sana watu wakiwa na shida, na kwa sababu nimesema ni wengi, Pia tunapunguza hata ni pesa ngapi utapeana, maybe 10,000, maybe 5,000, maybe 7,000. Kwa hivyo amesaidia watu kwa upande huo kupunguza ile shida watu wetu wa Malava wamepitia. Hiyo amejaribu sana, na hiyo naweza kumwemulate kusema kwamba nitasaidia wale watu watakuwa na shida wakati wangu, nitasaidia. Ile mahali amefeli kabisa ni upande wa ukiangalia upande wa legislation. Kama juzi juzi tu mwezi wa 10, mwezi wa 11 hapa, anasema anataka kuenda kulegislate wale watu watakuwa WhatsApp administrators waweze kuuliza leseni kutoka kwa Communication Authority, ati kabla huja create group yoyote hata ya mazishi uende upate leseni. Hiyo ndio vijana walikasirika, sisi tulikasirika. Mimi ni mtu pia nimesomea computers na vitu yote, kwa hivyo hizo niliona legislation, hakuna sheria yoyote, bill yoyote imeshapelekwa bungeni. In fact the other one alileta ilikuwa kuhusu kuhamisha, create kaburi hili la Uhuru Kenyatta, la Kenyatta, not Uhuru, la Jomo Kenyatta likuje sijui wapi. Hiyo ndio niliona pengine haku ameelewa Wakenya vizuri na Wakabras vizuri, lakini kwa kitu ya pili yenye nimesema ni kwamba watu wa Malava ni watu wengi na ni watu wasomi, hawajaonekana kwa map ya Kenya. Penye Soita aliwawachia na penye Mheshimiwa Joshua Ngatia alituachia, our image has really gone down, our brand image.
Aha. Now, what is this new thing ambacho nakileta mezani katika eneo bunge la Malava? Nikuuliza swali hilo, nimeona umetabasamu kwa
Yeah.
nini hiki kipi ambacho nakileta katika eneo bunge la Malava?
Kitu muhimu kwangu ni kupatiana leadership mzuri kwa watu wa Malava, na sisemi leader, leader, I'm talking about leadership. Tumekuwa na mgawanyiko kati ya, ukianza tu county government, ndio tuko na deputy governor. Kitu muhimu naleta kwa meza ni lazima nikuwe mbunge mwenye ako na MCAs, mtu anafanya kazi na wajumbe wa eneo la wodi, kwa sababu kama we ni mbunge na wewe una uongozi ambao una link na kazi ile MCAs wanafanya, inakuwa ngumu wewe kuadminister CDF, kufanya CDF wewe peke yako na hujui projects zenye wale MCAs wanafanya. Lazima ulete hiyo uongozi ushikamane na ushikanishe na kazi ya county governments, ili ukifanya public participation kwa projects tuhakikishe kwamba projects zile zimechaguliwa na county governments zisikuwe ndani ya mipango yako ya ubunge ambayo itakuwa under CDF or under KeRRA, Kenya Rural Roads Authority, kwa sababu hapo utakuwa unachanganyisha mambo. Na kitu ya pili lazima uangalie ni vitu ambazo ziko devolved na zile hazikuenda kwa upande wa ugatuzi, ili uhakikishe kwamba una separate. Kitu ingine ni kuhakikisha kwamba sisi ni watu tuko na factories. Sisi we are lucky. By the way, Kakamega Malava constituency ndio iko na factory mbili. Tuko na West Kenya Sugar Company ambayo ndio biggest Kenya sahi, na then tuna Butali Sugar Mills. Yeye amekatazwa kuingia kwa hizi factories. At least Butali Sugar hawezi ingia. Vijana wale walikuwa wanasaidia kupanga kwenda kukata miti, miwa na kuweka juu. Lazima siku hizi ukimbie na pikipiki, tractor ikimbie na wewe unakimbia kwa pikipiki mpaka huko Nandi, uweke miwa ndio urudi Kabras. Hawa watoto wamepoteza kazi, wamefutwa kazi na hiyo kampuni. By the way, mimi nikichukua wakati huo, Mungu akipenda, sisemi ni, nasema tu, umeniuliza ni nini naleta kwa meza.
No.
Naleta negotiations, naenda tuna negotiate na management wa West Kenya na management wa factory ya Butali ili tuweze kuona vile tutaweka chakula kwa meza, kwa sababu vijana wengi hawana kazi na hawana kazi kwa sababu hatuna uhusiano mwema na wenye factories. Na kitu ingine ni maji. Mimi najua maji ni uhai. Kitu ningependa kuleta kwa meza ni kuhakikisha kwamba maji imekuwa mainstreamed. Sisi ndio the source of River Isiukhu. Maji ya Isiukhu inatoka kwetu. Nimefanya maji pale, Lakini hiyo 9.5 haitoshi. Tunahitaji kuweka maji, pesa zaidi kwa maji kutumia kwa Lake Victoria North Water Services Board ambayo sasa wako na hizo pesa, na pia kutafuta pesa zingine kwa wadhamini ili tuweke maji kwa towns. Town zetu hazina maji, nyumba hazina maji, shule kubwa kama Malava Boys hatuna maji, na watoto wenye wako kwa Malava Girls lazima wachote maji huko chini. Kwa hivyo kama hakuna maji, tuna waste so much time tukitafuta maji. Kwa hivyo Caleb ana Sunguti yako na mpango wa maji.
Aha. Na kuna swali moja ambalo nilikuwa nimeliacha kabla tuvuke na kuangazia masuala ya kaunti. Swala la wewe unafahamu vipi eneo bunge lako la Malava? Tueleze kuhusu eneo bunge lako la Malava. Mheshimiwa Caleb Sunguti, Malava, ukubwa, upana, shughuli za kiuchumi. Tueleze kidogo kuhusiana na eneo bunge la Malava, jinsi unavyolifahamu wewe eneo bunge hili.
Kwanza nilikuambia kwamba nilisema hapa kwamba ni mzaliwa wa Malava, naishi kule ingawa nafanya kazi Nairobi. Nimesomea kule mpaka kidato cha 4 kwa day school. Nimecheza dansi, nimefanya chochote lolote. Kwa hivyo najua Malava vizuri. Malava iko na ward saba. Tuko na Manda Shivanga, Butali Chegulo, Kabras East Chimuche, South Kabras, Mugai Shirugu na South Kabras na West Kabras. Tuko na 7. Tuko na MCAs. Sijui kama nitaingia kisiasa, lakini hivyo ndio tuko. Tuko ukubwa si na sahau kidogo, nilikuwa najua kilomita ngapi square. Tuko na shule. Shule sasa tumepitisha shule za upili. Shule za upili saa hizi tuko na 50 schools zile zinafanya form 4. 50 schools. Tumepitisha watoto saa hii 456 C plus and above. Wale wanaweza join university ni watoto 456 ambao wataweza kujiunga direct. Kuna wengi ambao hawatafaulu kuendelea. Uchumi. Sisi ni watu wakulima, wakulima wa miwa, wakulima wa mahindi. Pia tunapanda potatoes, ile ya sweet potatoes. Tuna hizi nyanya, sisi ni wazuri sana, ndio tunauza njiani. Watu wa mama wanauza njiani. Tuko na soko, tuko na ICT centers, watu wanatumia ni kawaida ya soko tu. Tuko na butcheries, tuko na hizo ndio economic basis yetu. Tuko na tunauza ng'ombe, tunauza mbwa pia. Kuna vitu mingi tunafanya. Pia tumeingia katika ukulima wa agribusiness. Sasa tumeanza kulima avocados na macadamia. Malava sasa saa hizi tuko na farmers ambao wanafanya avocados ya Hass. Hata mimi nikiwa mmoja wao tunalima, na ningependa kuuliza wenzangu ambao tuko nyumbani tuweze kuweka at least 10% ya shamba yetu chini ya miti, na pia tupande macadamia, tupande nini na hiyo Hass. Kitu ingine pia njugu, sisi tunalima. Ningependa tuendelee kudiversify ile vitu tunafanya. Kuna samaki. Samaki hata chairperson wa Kaka County anatoka kwetu. Sasa tuko na wakulima kama Laban Mwanzo, anazilima, anaziweka ili aziuze hizi, yani anatengeneza hizi samaki ndogo ndogo, unaziuza, unaweza panda kwa pool yako. Na tuko na wengine pia wanalima.